Haya, tunaendelea na somo hili kujihadhari, na linapatikana katika Mathayo sura yake ya 10 na vesi ya 16 hadi 18. Yesu mwenyewe amesema kwamba sisi kama kondoo tumetumwa kati ya mbwa mwitu, lazima tuwe na akili kama nyoka na tuwe wapole kama ua. Na katika somo hili la kujihadhari tutaangalia kipengele cha pili. Kipengele cha pili kinasema kwamba watu au marafiki wapumbavu au wajinga. Katika wanadamu ambao tunaishi nao, katika wanadamu ambao tunacheza nao, katika wanadamu ambao tunatembea nao, katika wanadamu ambao tunakaa nao, kuna watu ambao ni wajinga au ni wapumbavu. Tunaposoma Isaya 55 na vesi yake ya 7, Biblia inasema kwamba kuna watu wabaya, watu ambao unaowaona kwa wanaume, kwa wanawake, kuna watu wabaya. Kwa hiyo sio kila mtu unayemuona katika akili yako, sio kila mtu unayefikiria katika akili yako anaweza akakusaidia au anaweza akafaa katika maisha yako. Na vile vile usisahau kile ambacho Yesu amesema katika Mathayo sura yake ya 10 na vesi yake ya 16 hadi 18. Jina la Bwana libarikiwe. Sisi tumetumwa kati ya mbwa mwitu. Kwa hiyo katika ulimwengu kuna mbwa mwitu ambao wanaweza wakakupoteza au kukuangusha katika huduma yako. Tunaposoma Yohana sura yake ya 8 na vesi yake ya 31, Biblia inasema namna gani? Yesu mwenyewe anaambia umati wa Wayahudi kwamba mtu akikaa katika neno langu, mtu akitawaliwa katika neno langu, huyu atakuwa mwanafunzi wangu kweli kweli. Katika wanadamu kuna watu ambao wasiokaa katika neno la Mungu. Katika wanadamu kuna watu ambao wasiotawaliwa na neno la Mungu. Hao ndio wapumbavu, lazima tujihadhari. Na katika wapumbavu au katika watu wajinga, tuone mtu mzinifu, huyu ni mjinga. Tuchukue mfano wa Mfalme Sulemani. Mfalme Sulemani alikuwa na wanawake 1,000, na hao wanawake 1,000 walimshawishi Mfalme Sulemani, na Mfalme Sulemani akazini, akaanza kuabudu miungu. Kwa hiyo Mfalme Sulemani hakujihadhari. Kwa hiyo tujihadhari katika kuoa kwetu, tujihadhari katika kuolewa kwetu. Jina la Bwana libarikiwe. Tunaposoma Wafalme wa Kwanza sura yake ya 11 na vesi yake ya 3 utaona hapo. B, wanawake wenye mizigo ya dhambi. Tunaposoma katika Timotheo wa pili sura yake ya 2 na vesi ya 3, kuna wanawake ambao wanabeba mizigo ya dhambi. Usione wanawake ambao wanajipodoa, usione wanaume ambao wanavaa suti vizuri, usione wanawake ambao wanatembea vizuri, wana sura zao vizuri, wanacheka vizuri, wanasema vizuri. Kuna wanawake ambao wanabeba mizigo ya dhambi. Hao wanatuletea mikosi katika boma, wanatuletea lahana na wanaingiza mauti katika boma zetu. Jina la Bwana libarikiwe. Si watu wanaotoa siri za watu. Kuna watu ambao wanatoa siri, jameni. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ambao wanatoa siri za watu. Kuna watu ambao wanageuka kuwa redio Atanaeche. Kuna watu ambao wanakuwa redio Njoku ya kutangaza mahabari za watu, ya kutangaza shida za watu, ya kutangaza taabu za watu. Tunaposoma Mika sura yake ya 7 na vesi yake ya 5, tuchukue mfano wa Delila na Samson. Samson alipoona Delila anamsumbua sana, alimwambia siri. Na Delila alipoona siri hiyo imetolewa, alibeba hiyo siri akapeleka kwa Wafilisti. Matokeo yake kifo kikaingia katika maisha ya Samson. D, wanaoshawishika kutenda dhambi. Kuna watu ambao wanaoshawishi wengine kutenda dhambi. Leo hii kuna mahubiri ya ajabu, kuna mahubiri ambayo yanaleta mapotovu, kuna mahubiri ambayo yanaleta vifo kwa watu. Kwa hiyo tujihadhari na watu ambao wanashawishi watu wengine. Tunaposoma Ayubu sura yake ya 2 na vesi yake ya 9, tunaona mfano wa mke wa Ayubu. Mke wa Ayubu alishawishi Ayubu, lakini Ayubu alijihadhari.
Alikataa kusikiliza mke wake. Kwa hiyo kuna watu ambao wanashawishi watu wengine waanguke. Jina la Bwana libarikiwe. Tunaposoma Zaburi ya 100, tunaposoma Zaburi ya 1 na vesi yake ya 1 hadi 3 inasema kwamba heri yule asiyekwenda katika shauri la wasioamini. Maana watu wasioamini wanaweza wakatushawishi, wanaweza wakatuangusha, tukaonekana sisi ni watu wapumbavu. Kwa hiyo tujihadhari katika marafiki, tujihadhari katika wanadamu, sababu kuna wapumbavu wanaweza wakatuangusha. Lazima tujihadhari, na Mungu atubariki. Amen.